Kelvin, huwaga na kuona kwenye movie zako.
Yeah.
Ehe, ilianzaje anzaje mpaka ukapenda kazi yako?
Yeah. Mi nilipokuwa mdogo nilikuwa napenda sana ku act, kuigiza igiza vile nikiangalia picha na naona tayari nafanya zile action naona kwenye TV.
Mhm. Mhm.
Ndio nikainukia hivyo hivyo tayari nikasema ipo siku moja pia mimi nitajaribu.
Mm.
Lakini sasa najikuta nimeweza.
Mhm. Ah, ni kweli mimi nikiangalia movie zako mimi naziona ziko fresh. Alafu nakuona ni wewe na wenzako, unaweza kunitaja hata mmoja pia.
Nashukuru Mungu. Wa kwanza ni mimi mwenyewe, anafuata cameraman wangu, anafuata Mr.
Mm.
Sadik ambaye cameraman wangu anaitwa Dan Prey.
Mhm.
Alafu ukienda huko kwengine kuna Mas ambaye ni Masi nani? Masi Nalha, kuna Sofia Eva, lakini hayo majina yote utayapata kwenye Kiapo, sio majina nini.
Mhm. Mm. Halafu nikuulize hivi, toka uanze kushoot movie ulishoot movie ngapi?
Kwa kweli ni hapo ni kidogo naweza kuwa nimechanganyikiwa kidogo, lakini zafika kama 10 na ama kama zifiki 10 hapo, kwa sababu najua nilipeza kitambo kidogo kuingia kwenye akaunti ya YouTube kuangalia mambo yangu, lakini
Mm. Mm. Na movie zako tuweza kuzipata wapi?
movie waweza zipata tu hivyo bila Facebook. Ya kwanza kabisa upata kwenye YouTube, Facebook na TikTok. TikTok si sana vile, lakini pia utapata vile vishort nini cameraman wangu ameweka huko.
Oh.
Sasa hivyo basi ndo naendelea polepole at least.
Mm. Kwa kweli kazi yenu sio mbaya, hata mimi pia nimeipenda.
Na hata hapa nimekuja na mmoja ambao naweza kukuonyesha.
Mm.
Njoo Masi.
Mhm. Kwa hiyo huyu ndo Masi huyu eh?
Huyu ndo Masi anaitwa Nalha kwenye Kiapo.
Mhm. Na huyu Nalha alicheza pati gani?
Nalha alicheza kama yani mtu mbea vile. Ambia
Oh, ndo maana nilimuona.
sasa ni mwigizaji mzuri, nampenda yani na kazi yake.
Eh, ndiyo.
Manake yuko serious. Alafu kitu cha kwanza akiamua kitu huwa anafanya.
Eh, ni kweli.
So na nimependa kazi yake sana.
Mhm.
Na ana moral. Sasa huwa napenda ikifika mida kama hii na watembeza tembeza beach huku, unaona wanapata kuona, wanatuliza akili zao, kuna haya mandhari ya beach.
Mm. Eh,
Sasa hii hapa tulipo sasa hii tuko mahali kunaitwa Mary Beach.
eh, mhm.
Tumekuja kuanzia sio kitambo kama saa 11 vile. Saa hii ndo tutataka kuondoka.
Ah, basi ni sawa, lakini mi naombea kwa Mungu muendelee vizuri. Mungu naye awapatie ujasiri wa kwa ile mambo ya muwe serious yani kwenye kazi yenu.
Oh, vipi niambie?
Poa sana, inakuwaje?
Poa kabisa.
Fresh.
Unaendeleaje na hali?
Ah, mimi tuseme kwa ufupi namshukuru Mungu. Alhamdulillah.
Vizuri sana. Katika pitepite zangu kwenye mitandao nini niliona movie moja ni hivi, ni wewe umeshoot ama ni macho yangu ndo alijionea sivyo?
Ehe, movie gani hiyo? Kwa sababu mimi nilishoot movie nyingi zenyewe.
Kuna movie ya Kiapo hapo niliona juzi, alafu nikaona movie ya From Nothing to Something.
Ehe, movie yake hapo ile ilikuwa ni mimi ndo Stella.
Uh-huh.
Lakini ile From Nothing to Something ilikuwa ni jamaa mwingine anajiita Kelvin.
Uh-huh. Oh, Kelvin. Okay.
Mm.
Ni sawa. By the way, nimependa sana kazi zenu. Hivi ni changamoto gani ambazo wewe unazipata sana ama unazipitia kwenye kuigiza?
Changamoto nyingi sana.
Mhm.
Kuna venye kama ile washuti ile watu wanakuja hivyo, hata ni ile yani, kwa ufupi na usiwe na haya, waweza kuwa waongea kitu hivi watu wakawa wako hivi wamejazana hapo wanakuangalia wewe.
Mm. Mm. Mm.
Yani kwa ufupi changamoto ni nyingi, na kwenye ambako umeanza, ukianza kazi lazima haitakosa pingamizi.
Mm. Aha. Mm. Yeah.
Ni ile yani katika group yetu kwa ufupi tunajitia moyo, yani vitu kama hivyo tunabebana tu ile fresh fresh.
Ni sawa. Na katika uanze kushuti hadi sahii, je, unaona utofauti gani?
Toka nianze kushuti kuna comedy moja mimi nilitoa.
Mm.
Sasa ile ni ile kama kulikuja watu ile wakanishika mateka wakaniambia tushuti tushuti.
Mm.
Sasa mimi sikuwa comfortable, Ikabidi nijizuie. Lakini kufikia saa hizi mi naona kuna mabadiliko.
Hivi uigizaji uliusomea ama ulikuwa na talent ya kuwa wewe ni mwigizaji? Kwa sababu kuna mambo mbili zenye kwenye uigizaji hutokea. Unaweza kuwa ulisomea uigizaji ama kusomea sanaa ama ile ukuwe tayari na talent. So yako ni talent ama ni
Yaani mimi kwa ufupi tuseme sikuisomea, ni tuseme tayari ni talent yangu.
Oh, ni talent yako.
Kuna siku pia nilipokuwa niko na miaka I think kama 15 hapo nilianza kushoot movie moja, lakini haikutolewa kwa mitandao.
Yeah.
Sasa hiyo group tulikuwa watu watatu. Sasa wale watu watatu wale, yani hata sikuelewa elewa mpaka saa hizi hatuwezi fanya tena hiyo kazi.
Okay, ni sawa. Na sasa ungependa kuambiaje wa mashabiki wako, na wakikutafuta watakupataje na wanawezaje kukufuatilia, yani kwenye taja mitandao yako ya kijamii yenye mtu akikusearch anaweza kupata kwa urahisi.
Mitandao ya kijamii ya kwanza uweza kutupata Facebook, TikTok na pia YouTube nadhani nimeitaja.
YouTube, TikTok na
YouTube, TikTok, Facebook. I think ni hizo tu tatu.
Okay, ni sawa, ni vizuri sana. Mungu akubariki sana na naombea Mungu awajalie zaidi ili mkaweze kunawiri zaidi na mkaendelee namna hiyo.
Nimeshukuru brother.
Na hivi ni nani ambaye anakushika mkono kwenye uigizaji? Je, mko na supporter ama hamna supporter?
Mwenye ambaye
Ni
yani ile kwa ufupi tuseme ni ile twafanya hatujapata support. Ni ile tu kuna yule director wetu ajiita Dan Prey. Sasa yeye ndo ni kama ambaye twamwangalia yeye. Sasa kwa ukweli yule jamaa alijitolea katika kazi yake. Hata mimi pia nimependa venye ambavyo amejitolea, na sisi pia tumejitolea ili mradi tu tusimwangushe.
Ni sawa, ni vizuri sana.
Wanakuita nani?
Ah, niite Danny Frey mwenyewe hapa, the director, the editor, the everything.
Ya. Na kuona umenawiri.
Sana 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 bana, Mungu ni mwema kila wakati.
Mko kama na watu wangapi hivi?
Grupu nikifanya makadirio fulani hivi kwamba tumefika kama watu kama 15 hivi, na kati ya hao watu 15 pia ninatarajia kuwa watu wengine watajoin kwa sababu hii tuseme uigizaji ni kitu yenye huku mitaani kwetu ilikuwa haichukuliwi serious sana, lakini sasa wakati Kelvo Vevo Kelvin aliponifuata sasa kwa sababu ya mambo na shooting, nikasema ah, basi hiyo ni idea poa by the way.
Wow.
Alafu sasa ndo aliponifuata kwa sababu ya hiyo idea ndo nikafanya hizo organization, ndo kidogo kidogo yeye akaanza kupiga comedy, akapiga akapiga comedy. Sasa venye anaendelea kupiga zile comedy ndipo watu walipokuwa wanazidi kuongezeka. So kufikia sasa hivi tumefika, tulianza na watu tu watatu, tulianza na watu watatu, tukaendelea hivyo hivyo mpaka sasa mitaani watu wakaanza kujua na tukajoin, watu wakaendelea kujoin. So nina matarajio ya kwamba tutaendelea kuongeza watu zaidi hata zaidi, ili kwamba sanaa ya yani tuseme vipaji viinukie, kwa sababu tuseme sahii, kusema ukweli, wengi wako na vipaji mitaani, lakini sasa hawana ile support ya kuwa watameki mpaka uonekane pia nao wako na vipaji. So kwa sababu ya hizi idea zenye zililetwa na Kelvin, nikasema hii ni idea poa na nikaichukulia na uzito zaidi, japo yeye alikuwa ananiambia kama idea kama mchezo mchezo hivi, lakini mimi nikaichukulia kwa uzito na nikaona afadhali nifuatilie.
Yeah.
So nashukuru Mungu kwa sababu tumefikia 15 sahii na zaidi, na naamini kwamba tutazidi kuongeza watu zaidi hata na zaidi ili tufanikishe hizi
Sawa sawa. Mko 10 na ngapi?
15.
Na hapa mbona siwaoni wengine? Pengine mazingira ni gani? Mmetoka wapi?
Unajua sasa hiyo hatuko naye hapa kwa ufupi, lakini kwa sababu ya wengine wako na shughuli tofauti tofauti, alafu wengine sasa nyumbani kwao mambo na kazi nini, ndio sasa wakati mwingine watu tunapata changamoto kama hizo.
Ni kweli.
Kama hivi tumefanya organization ya sisi watu kidogo, tumekuja kutembea beach, kucheki mandhari ya beach venye yanakaa ili kupunguza ile, yani kurefresh zile akili zetu, yani ili tuweze kufikiria story zenye zitawapa story, zitafunza, yani tupate zile Zitafunza jamii mitaani.
kabisa, Mind. Story zenye zitafunza jamii. Hapo sawa.